I sold the land. That proves that I love you. Nimeandika vizuri?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nimeandika hiyo namba vizuri?
Na nani? Na mbona hujanipasha kuna habari ya kuuza shamba? Ni nini naendelea? Mbona hujaniambia?
Sorry, the
Mbona hujaniambia kuna shamba yenye unauza?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Sasa madam, sisi tunaitwa Eastern TV. Tunaomba subscribers huku mtaani. Naweza ni subscribe kwa YouTube.
Unaitwa?
Eastern TV. Habari zenu?
Eastern.
Sijui kama naweza ongea na nyinyi kidogo. Eastern TV. Eastern TV niangalie. So nasimamisha watu huku, mimi naitwa Samaritan. Naenda nikiongeanga na watu kidogo. Naambia watusaidie na subscribers pale YouTube. Tunaitwa Eastern TV, madam.
Eastern TV. Si basi nikienda kwa wifi nita search.
Unisubscribe
Sawa.
Wazee, naomba subscribers. Naambia watu wanisaidie na subscribers.
How?
Oh, subscribers ni tunaambia watu tuko pale YouTube. Ukiingia pale YouTube utaona kazi kidogo ambayo tunafanya kuongeongea na watu. Nimekuwa nikiongeongea na watu hii area. So naambia watu watusubscribe kwa channel yetu ambayo inajulikana kama Eastern TV.
Naweza ipata aje?
Iko kwa YouTube. Tuko pale. Sasa hii hata si naona uko kana kamulika mwizi.
Niitishe ile.
Ni gani ingine?
Kuna ingine ya bwanangu inaweza
Mkienda nyumbani basi mnaweza angalia muone tunaitangwa Eastern TV. Na tunafanya kazi ya kuongeongea na watu. Tunauliza watu mambo kidogo kidogo. Na nimeona mkitembea mkoa wawili nikasema maybe nyinyi ni watu ambao tumekuwa tukitafuta. Watu ambao tunatafuta ni watu ambao mume na mke. Kuna pesa kidogo ambayo tumetoa pale maeneo ya US, Germany, tuko na sponsors kidogo ambao wamekuwa wakitu promote. So tunasema hii pesa tutashare na watu.
Hiyo pesa mnapeanaga aje?
Tunaulizanga watu maswali. Kama saa hizi nimeona mkitembea mkoa tu. Unajua ni vigumu sana kuona watu ambao wa miaka yenu wanatembea pamoja hivi kama hawako related. Ni brother yako ama ni Oh, ni mzee wako?
Ni mzee yangu.
Congratulations, congratulations.
Asante.
Hizo ndio maswali ambayo tuna kidogo tunapatia nafasi watu ambao wako katika ndoa. Alafu najua mko mnatarajia, lakini kuna mtu ambaye amejificha pale, ako na kamera ambayo ana record na kurekodi yetu, si wa record nikiwa na ubaya. Mnaweza nipea tu dakika kidogo mnielezee mambo yenu imekuwa gani?
Kwa muda tu, hata kama tulikuwa shughuli zetu kidogo kidogo, tunaweza kupatia dakika chache chache hivi tukielekea home.
Yes. Ni juu nikiwapatia pesa yetu. Simameni tu hapa kidogo. Yes. Hapa hivi kuna kamera huko. Tuko sawa hapo? Good. So simameni hapa. Nataka tuangalie. Rudi hivi kidogo mame. Yes. Ile ni jamaa wetu wa kamera anaitwa Jesse. Tunafanya fanya job na yeye. Na siwamuliki nikiwa na ubaya. Na nikuuliza tu watu maswali kidogo kidogo. Pengine tu kuuliza mzee, umekuwa pamoja na mke wako kwa muda gani sasa hivi? Kwani mzee hataki kuniongelesha?
Mzee wangu ako na shida kidogo, anasikia lakini kuongea ni shida.
Okay. Yes, hii interview inaenda kuwa ngumu. Anasikia?
Anasikia lakini kuongea ni ngumu.
Oh, anaitwa nani?
Anaitwa Peter.
Peter. Oh, Peter. Habari yako? Oh. Okay, na unaitwa nani?
Mimi naitwa Joyce.
So nifanye hivi basi, niwapatie zawadi sababu hata kama mzee niongeleshi, mimi naweza ongea na wewe. Unielezee tu changamoto za ndoa zimekuwa gani. Nasonga kidogo sababu naona kumekuwa kajua kanaenda kaki. Simameni hapa, hapa kidogo hapa. Yes. Kuuliza tu mmekuwa pamoja kwa muda gani na mzee? Mzee. Na pole sana sababu nasemanga ukikutana na mimi maybe Mungu anaweza saidia na ni maisha yako ibadilike. Unaona? So you never know. So mzee wako mnawezanga aje kuongea?
Tunawezanga tu, tumeishi kwa yeye kwa muda. Kitambo tuone, wakati tulioana hakuwa na hiyo shida. Lakini tuko na 17 years.
17 years in marriage?
Yes.
Ooh, hiyo miaka yote?
Yes.
Na Amekuwa bubu hiyo muda wote?
No, hakuwa bubu. Tulikaakaa kama one year hivi ndio akakuwa bubu.
Oh.
Akapatwa na shida vile unasikianga mtu anasema ati naumwa na hapa, unambuyia painkiller.
Okay.
Lakini yeye kitambo alikuwa anatumia hizi pombe za bei chini chini.
Oh, hizi brew zinaitangwa machang'aa nini? Ashaikuja chang'aa, eh?
Chang'aa hizi kidogo kidogo. Sasa wakati hiyo shida ililemea, tukapeleka hosi. Kupeleka huko nikaambiwa hiyo shida imetokana na hizo pombe.
Okay.
Ndio ilimletea hiyo shida.
Oh, so amekuwa bubu kwa muda gani sahii? Ukihesabu
Amekuwa bubu kwa
miaka mingapi sasa?
miaka almost one year.
One good year.
Yeah.
Oh. So alikuwa anaongea tu vizuri.
Alikuwa anaongea vizuri.
Oh. So hey, hii itakuwa ngumu sasa. Unajua sign language, mimi naweza kumuuliza nini nini vitu kama hizo, but na yeye ako na simu,
Ako na simu.
anatumia simu kama yako tu kamulika mwizi?
Anatumianga simu. Hapana, yake ni ya bei ngumu, si kama yangu.
Ehe.
Pale nilikuwa nimekwambia mwanzoni, kusikia anasikia, kuona anaona, kuongea ndio shida.
Ehe. Oh. Mzee unaitwa nani? Sasa sijui naweza mwambia aje, lakini wewe unawezanga kuongea naye?
Nawezanga juu wakati nilienda huko walinisaidia na mtu mwenye anaweza tusaidia na hiyo sign language ndio niweze kushikana na yeye kwa nyumba.
Oh. Okay. Na mmetoka wapi? Unajua kutembea na bubu, kutembea na bubu kwa barabara.
Tumetoka shughuli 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 hivi.
Okay, si ni kwa heshima, sijamuita ya kwamba mume wako ni bubu, but mtu ambaye haongei, najua kuna challenges ambazo maybe mnapitia katika maisha.
Nakuelewa.
Challenges ni kama gani hivi kwa nini, na mlikutana aje? Tuanze na hapo because you seem to be having, unajua hapa nimesimamisha watu wengi sana na hakuna mtu ambaye anakubali kusimama, so nikasema kwamba at least ndajaribu tu na kukupatana nyinyi, naweza sema ni baraka. But mlikutana aje na mzee wako?
Wakati tulikutana, si tulikuwa tumepewa kazi kwa harusi, harusi yenye tulikuwa tunapika. Sasa mi kumserve, akaniambia anataka kaa na anaweza kumbali nimpe muda yangu tuongee. Nilitaka kujua ni nini hiyo haswa anataka tuongee na yeye. Ndio tulikaa chini nikampea muda yangu, akaniambia anaweza taka tuishi na yeye.
Okay. Na hiyo wakati alikuwa anaongea tu vizuri?
Alikuwa anaongea vizuri sana.
Oh. So is he learned? Ni mtu amesoma?
Amesoma.
Ako learned vizuri. So English anajua, Kiswahili, kila kitu, kuongea tu.
Yes. Kiswahili. Shida ni kuongea tu. Kuongea tu ndio shida yake.
Na okay, tuanze na ile wakati ambayo mlikuwa mnaanza kuchumbiana. Ile wakati challenges zilikuwa gani katika ndoa yenu?
Challenge zilikuwa juu, unajua wakati tulikuwa tunaoana hatukuwa na watoto.
Okay.
So pesa ilikuwa inatumika vizuri. Wakati tulipata watoto juu hatuwezi kaa hivyo tukiwa kwa boma na ni bibi na bwana. Maisha ikawa ngumu. Kwanza kwa saa hii vile uchumi iko juu, maisha ikawa juu, tumeongezeka. Unaona ile pesa yenye ilikuwa inatutosha kitambo haitutoshi saa hii.
Okay.
Yes.
Okay. Ah, ni vizuri sana. Mi naweza sema life is a journey yenye ukianza lazima uendelee tu kupanda nayo, kupanda nayo, kupanda mpaka ufike mahali penye Mwenyezi Mungu ame.
Okay.
Umesema umetoka shuleni?
Hapana, tulikuwa tumetoka tu kwa nyumba, tumeenda shughuli za hapa na pale. Saa masaa yetu tukaona inaelekea kuisha, tukasema turudi nyumbani.
Sasa nikuulize na okay, nikuite mama nani kwanza?
Na Mama Joyce.
Mama Joyce. Mama Joyce, nikuulize swali. Huyu mume wako Peter, Baba Joyce ndio baba watoto wako?
Baba, eh.
Sijui ndaiput aje, sijui ita sound aje, but ukitembea naye kwa barabara sasa mnapiga story gani?
Okay, story inaweza kuwa ngumu lakini najaribingi tu huyo mtu mwenye anamsaidia, najaribingi tu naangalia hiyo sign language na najifunza tu kidogo vile tunaweza piga story na yeye.
Okay. Oh, so iko vizuri, lakini apart from kuongea, the other things yeye anakuanga tu ako sawa.
Ako sawa, ni bwana ya nyumba, ni baba watoto, ni bwanangu.
Okay.
Nafurahi na siwezi furahi ati nitoke kwake ati juu ako na hiyo disability, siwezi mwacha. Tumetoka mbali na yeye.
And what are the doctors saying about him?
Aliniambia ni infection ya hizo pombe zenye alikuwa anakunywa.
Na are there chances za yeye kupona? Kuuliza tu.
Hapana.
Ilienda ikaharibu, so
Ikaribu hiyo sasa sauti iwezi toka.
okay. Oh. So kuna watu wengi sana ambao wanakunywa pombe hivi sasa na sijui ndaiput aje, ningependa tu you advise them sababu wako pale kuna mtu tumekwambia tumeweka kamera pale sababu kuna watu ambao wanakutazama hivi sasa, na mi nasemaga ni Mwenyezi Mungu ametukutanisha, unaona, because right now I think in my entire life, this is one of the special Show ambayo nishaikuwa nayo ama kupatana na watu kama nyinyi, sijaipatana na watu ambao wako kwa disability na nikaweza kukuwa na wahoji because na mzee anajua chenye kinaendelea sasa hii.
Anasikia, kusikia anasikia.
Mzee, kuna kamera pale ile. So hata wadata moja hawezi toa.
Hapana. Sauti ndio shida.
Wow. Na mshaikosana?
Okay. Mkiwa obvious, tunasemanga mkiwa kwa nyumba mkiwa wawili hamwezi kosa kukosana.
Ni kweli.
Mnakosana, alafu jua unajua chenye kilikuleta huko. Inastahili mnakaa chini polepole, mnaongea. Kaa ni maneno yenye inatakikana kwenda juu, mnaweza ipeleka kwa wazazi. Lakini sisi hatujawahi fika hapo. Tunakaanga chini tu, tuna solve hiyo maneno na inaisha na tunaendelea kuishi na bwanangu.
Na something else, eh? Na pengine kuuliza. Umesema nikute mama nani?
Mama Joyce.
Mama Joyce. How many children do you have?
Three.
Mko na watoto watatu. Na how are your children saying about your husband? Wanga wana support mzee?
Juu hawajafikia hiyo kiwango cha kukua ati mtu anaenda kujitafutia pesa yake. Okay, wenye wamegrow first born, second born, niliwakalisha chini na nikawaelezea chenye kiliendelea. Juu hata wao kwa shule wanasomanga, wakamu understand.
Na pengine umesema kwamba nini yake, sauti yake inaitangwa voice box.
Voice box.
Tunaweza sema, tunaweza ita voice box. Inaweza kuwa ndio ilidestroyiwa na pombe. And umekuwa ukimtake through process ya kunini.
Yes.
Is he still taking alcohol? Kuuliza tu.
No, no.
Aliweza ku
Aliweza kuiacha na nikaambiwa nimchunge sana, isipokuwa tu hatuwezi enda na yeye ati mpaka kazini ati juu asichukue pombe. Lakini yeye nilimkalisha chini na nikamuelezea kuhusu hiyo shida na akaniambia haezi take tena.
Na pengine kuuliza mam, kuna wamama ambao wazee wao wanatumia pombe, mostly chang'aa tu hivyo. Ungependa kuadvise nini sababu wako pale wanakutazama hivi sasa?
Naweza kuwa advise, wanaweza waambia waache kukunywa pombe sana juu inaletanga madhara mara mara ya mwisho. Juu kama mimi sikuwa najua kama itaniletea madhara, lakini niliweza tu kujipata kwa hiyo shida na nikatulia. Juu sikuwa na otherwise, na siwezi muacha ati juu ako na hiyo shida. Tutaendelea tu na maisha yetu.
Oh, interesting.
Yes.
I think all I can tell you is God does everything with a reason. Nami chenye naweza sema ni ya kwamba tuendelee tu kujikaza, tuendelee bado kuendelea kushikilia mzee because hata mkiona mkitembea pamoja hivi inakuanga. So swali, naona ako na ndio hii si unasema hii ndio simu yake?
Ni simu yake.
Yes. Anawezanga aje kupigiwa simu? Ni simu ya nini haswa? Sababu it's always good utufunze because Sa
Simu. Simu yake huwezi piga, lakini kutype tu mnaweza ongea kwa message.
Ah, so mna typing tu mna So simu yake mostly inakuanga ya Okay.
Mna typing tu na message. Inakuanga ya message.
Na kuconverse na marafiki zake, anataka kuchapa story na watu sababu huyo ni mtu nimeona amepita, amemuita, anasikia. Juu nimeona amefanya hivi.
Anasikia. Amesikia, lakini shida yake inakuanga tu kutoa sauti.
So hii ni ya kuchat tu peke.
Ni ya kuchukua tu message.
So akipigiwa hawezi shika.
Yeah. Hawezi shika, lakini mkichati tu na yeye tu kwa message atakurudisha vizuri sana.
Wow. Mi nasemaga let's learn to give thanks to God because of gift of life, sababu ya kutuprovidea, because of at least ametufanya tukakuwa tuko vizuri so far, na mi I really appreciate kwa nyinyi kuweza kusimama pengine tu na mkanipatia hii nafasi ya kuweza kuongea na nyinyi, na mi nilikuwa nataka tu kuuliza sawa, swali, miaka ambayo mmekuwa pamoja, mmesema mmekuwa pamoja kwa miaka mingapi sasa?
Kweli. 17.
17 good years. Mshaipigana?
Aha. Hiyo kukosana hatujawahi fika hapo, ni ile tu makelele ya toka, sitoki huku ni kwangu, mali tumetoka na yeye ni mbali, siwezi acha mali yangu. Ni ile ya kunyamazia tu hivi, najua vile anataka namfanyia, lakini kuongea siongei na yeye, lakini hiyo shida tunakaa tuna solve.
What is the difference between then and now? Ile wakati alikuwa anaongea na saa hii kuna difference gani?
Hiyo wakati haikuwa hard juu naongea ananijibu, naongea ananijibu. Sasa hii unaona sasa mi na struggle kuongea na yeye juu naongea na sign language. Yes.
Oh. I think utaniruhusu tu na utani Samehea because nimekuuliza maswali ambayo ni very personal. It's because I want to give you, na pia we want to be a source of encouragement to so many people. Madam, habari yako? Tunaitwa Eastern TV. Tusubscribe kwa channel yetu tafadhali. Asante, asante. Ni vizuri kuomba 1 plus 1 is equals to 2. So kuna kitu nilikuwa nataka kuambia, kuomba msamaha kwanza because nimeuliza maswali very personal kwa mambo ya maisha yenu. But ningependa tu kuuliza, for these 17 years you have children, pengine tu kwa heshima kuuliza, unakuanga umemsave mzee wako je kwa simu?
Namsema my dear.
My dear. Na yeye anakuwa amekusave aje? Do you go through his phone?
Yes. Yes.
Unapitianga simu simu?
Yes.
Ah, na umemsave my dear. Na yeye amekusave aje?
My wife.
My wife. Wow. Ni wewe umejisave ama ni yeye alikusave?
Ni yeye.
Wow. I think you're a source of encouragement to so many women who are watching you. Na ningependa uweze kuongelesha mwanamke ambaye mzee wake alifika mahali maybe akajipata ako na disability na akachoka naye na akamwacha. Ungependa kumwambia nini?
Ningetaka kumwambia akumbuke wakati mahali walitoka na yeye, kitu yenye hakupata kwa hiyo nyumba imekuwa wakati alitoroka, arudi na wataishi mbali.
Umesema unashikanga simu yake?
E, nashikanga simu yake.
Amekusave kama my wife, Na wewe ukamsave kama my dear.
My wife. My dear.
Wow. Leo hii ukuja tu uambiwe tu vitu that mzee wako ako na kamtu kule nje, unaweza fanya nini?
Okay. Naweza taka kujua ni nini hiyo haswa ameona kwa huyo mtu mwingine na mi niko kwa nyumba na anielewi na yani hataki tuongee na yeye ndio nijue ni nini hii anaenda kuendea huko nje na niko kwa nyumba.
Na ile wakati mlikuwa mna date, aliwahi mahali akakuwa na any cheating issue maybe? Na anasikia kenye tunaongea? Anasikia?
E, anasikia, anasikia vizuri sana. Anasikia.
Ni venye hawezi respond.
Anasikia.
Na ukiona amesimama hapa, it's something interesting basi.
Sijawahi
So ndio nauliza, ile wakati ashaikuwa na anything bad, maybe kucheat or anything, ushaipata?
Sijawahi ona, sijawahi pata.
I think what you'll do, mom, what you're going to do, you will be the first person ambaye, first couple ambaye anapatana nayo, because hata maswali nauliza ni upuzi because I don't believe venye ni kuuliza tu sababu nimepatana na nyinyi and you're interesting to have a conversation with, na umesimama ukanisikiza, na nauliza hizo maswali because naulizanga watu hivyo. I want to give you a chance whereby you'll be coming to a studio ambayo iko Nairobi. Si hapa sasa tufanyangi interview zetu kwa kichaka, ni venye sasa leo nimekutana na nyinyi hapa. Tuko na watu wengi sana ambao tumesaidia, na pia yeye ningependa kuwe source of encouragement kwa watu wengi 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 sana ambao wako na disability kama yeye. Unaona? Na chenye naweza sema ni ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga ya kwamba leo tupatana na nyinyi na ndaweza kuwapatia shilingi 10,000. Kukuuliza tu mama, what will you do with 10,000 Kenya shillings ambayo anakupatia sahi?
Kwanza najua zimetoka wapi. Kwanza najua nani huyo amewatuma. Secondly, nitafikiria sana kitambo niichukue. Yes.
Niko hivi mama, eh? Mi si mkora and nimekuja nikajiintroduce kwako. The reason why I'm giving you this 10,000, it's because umeweza kunipatia wakati wako. I'm buying your time. Time yako saizi tumekutana na nyinyi hapa mkasimama. Watu wengi nasimamisha hapa hawakubali. So mimi sikupatii pesa because ati nataka any favor. Na kusimamisha hivyo ndio uweze ni kama yani I'm buying your time. Ile time yenye tumesimama na wewe tukaongeongea, tukachapa story. Me, I'm buying your time kuwa na your husband. That's why nimeuliza. Na mimi sikucharge anything. I'm just giving you 10,000 after tumeweza kufanya some few challenges about mambo ya maisha ni nini, venye tu nimekuuliza maswali because information yenye umenipatia, that's a very personal information. Unajua ni watu wangapi saizi umenyamaza na hii maneno hujaiwaambia. Leo tumepatana na wewe as watu wa TV, umetupatia information ambayo ni very personal. Unaona? That's why nimekuuliza na kupatia 10,000 roho safi together with your husband. Mwende mshare hiyo 10,000, but what will you do with the 10,000? Kwa heshima tu nimekuuliza because I want to give you that money.
Okay. Naweza kaa chini kwanza tukiwa na yeye tuulizane hiyo maswali, hata kama utakuwa umeenda, hiyo pesa ni mzuri ama hiyo pesa imetoka wapi?
Kwa hivyo nisiwape. Unajua nilikuwa nataka kuwapatia sahi mama. Nataka kuwapatia sahi mkienda. Na mimi looking at you I can tell that you're born again. Kweli wewe ni mtu ambaye umeokoka na unamuogopa Mwenyezi Mungu. Ni kweli. Mimi sikupatii pesa ya kishetani. Ukiingia kwenye YouTube utaona kwamba sisi tunaitwa Eastern TV. Tuko pale, tumefanya hizo interview kwa watu wengi wengi, mabibi na mabwana, nini, wazee. Si mimi Sikupatii pesa ati because of anything unipatie favor. I want to give you that 10,000 because umenipatia time yako tukasimama hapa. Unaona? Na niko nayo hapa kwa mfuko. I will give you that 1 2 3 10,000. Ndio nimekuuliza, can you budget for that 10,000 ambayo nakupatia, ama hutaki pesa yangu?
Naweza kushukuru juu umenifikiria, lakini kwa sasa niseme sitaki.
So in short, hutaki pesa yangu kwa hivyo.
Asante.
Oh, hey, for the first person ambaye amesema hataki pesa bana. Hey, so hutaki pesa yangu.
Asante.
Kwani mama unaniogopa?
Hapana.
Na ni nini? Na sijaipea mtu pesa akakataa 10,000.
Sikuogopi.
Ni nini basi?
Kwa hii wakati tuko, mambo ni mingi sana. Unaweza pewa pesa iende ipoteze vitu zenye uko nazo, lakini sisemi ndio huko. Unaweza pewa pesa, huyu mzee wangu natikia advantage ati juu aongei imumalize.
Ni kweli.
Watoto wangu niko nao kwa nyumba waishe wote. Naweza kuja regret nyuma. Ndio maana nakwambia umenifikiria vizuri, lakini kwa saa hii asante.
Oh, hey. Sita kuforce mom, but niko na demonstration kidogo. What if I call you to our studio basi, watu ambao wanatuwatch wakupatie hiyo, utakubali?
Kwanza nitafikiria.
Utafikiria. Hey, mom upendi. Oh, okay, unafanya biashara gani?
Vibarua tu.
Vibarua. And your husband?
Ako na kampuni fulani pale.
Anafanya, ako na kampuni yake.
Ako na kampuni yake.
Okay, sita dig deep sana kuweza kujua ni kampuni ambayo ina deal na nini, but naona umekataa pesa yangu shilingi 10,000 na tumesimama hapa kwa muda mwingi na mzee nikimwambia ni mzee, unataka pesa? Kama umesikia napeana 10,000. Kama unataka pesa unaweza nifanyia hivi. Kama umesikia unataka pesa shilingi 10,000 hata mzee pia hataki.
Yes.
Hataki. Wow. So pesa yangu nikae nayo. Swali. Umesema unashikanga simu yake na yako ashashika?
Nashikanga.
Ushashika simu ya your wife? Oh, hujaishika simu ya your wife. Unaweza penda tuiangalie? Unataka kuangalia tu venye anakuanga amekusave, then mzee tuangalie kwa simu yako venye umesave your wife. Hivyo tu, alafu nataka kuangalia ni nataka tu I want to make you mkue ambassadors, the first people ambao wamekuwa very loyal kwa Eastern TV, because I've never met any loyal. Nimemeet watu kadhaa kadhaa, but this is a special case ya mtu ambaye ako na special need ama a disability na pia mam ambaye ako ni, so that's why nimesema kwamba I give you this chance, you talk to people, you come to a studio, you talk to people about mambo za relationship. That's why nimeomba tu simu yako mam, sikuibii simu, nataka tu kuangalia umesave aje simu. Kwa nini unaniamini na pesa utaki?
Juu niko hapa.
Uko na niko, okay mam, what if nikutumia pesa kwa M-Pesa?
Hapana.
Utaki pesa yangu?
Hapana. Asante.
Wewe, kwani kuna kitu pesa ishai kufanyia?
Nasikianga siku ingine nilisikia nikaona ni kama ni maneno za kusikia kusikia, lakini nilikuja kugundua hata kazi zote huwa zinatendeka. Hiyo huwa mambo inatendeka.
O mambo, so ni zile vitu ambazo una believe wanga zinafanyika na huko nje. This is interesting bana. Mimi sijaijipata kwa hii situation bana. This is funny, this is funny bana. So mlikuwa mnaenda wapi?
Tulikuwa tunarudi nyumbani.
Oh.
Ah.
In the next 10 years mnajiona mko wapi na mzee wako?
Mbali sana.
Mnakuwa na plans zenu, kuna vitu ambazo mnafanya pamoja. Oh, you're a source of encouragement, ma'am. I feel nimefurahi sana kumeet mtu kama wewe and umeni encourage sana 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 sana.
Okay.
Naweza pitia yake pia simu?
Sawa.
Nisaidie basi.
Sawa.
Hata unajuanga password yake? Kweli nataka kujua kama mnajuana, niwekee password.
Vizuri sana.
Na lock nione kama mna. Ai, unajua password ya simu ya mzee wako?
Vizuri sana.
Kweli unaishikanga. How often? Mara ngapi?
Mara kadhaa tu wakati alishikwa na hiyo shida, tukafunguliana roho.
Oh, okay. Kanakuwa kagumu kuangalia juu huwezi jua ni nini. Yakana mambo mingi, but mom, nimekuamini. Trust you, nimeangalia hapo message zote naona hakuna kitu. In fact uko na message tano tu. So I believe in you and I trust you so much. Ti watu wanakataa pesa. Kai. I didn't know that money, pesa inakuwa na shida hivyo kwa watu wengine. Unasema hata ile wakati mlikuwa pamoja na your husband, hajai kujipata kwa situation hata ya kucheat?
Hapana.
Me in fact hata naangalia tu juu juu niwapatie pesa. Kuna kitu kubwa naangalia because I think guys, we found people who are so loyal. Watu ambao wana qualify because these are special case. Ambaye tuko na amesikia kitu Pitama, baba ya nani? Baba nani?
Baba Joyce.
Baba Joyce. So I'll be oh. Kwa naona ni 1 2 2 2 2 2 2. Kuja kidogo tuongee. Ngoja hapo mzee. Ma'am. Kuulize, umekuwa na shida yote na mzee wako?
Hapana.
Hari. Hizi ndio message ambazo nimeziona. Hizi ni message ambazo alikuwa amedelete. Na kwanza mzee wako anauzanga mashamba?
Hapana. Kazi yake si ya mashamba.
Ulisema anafanyanga biashara.
Biashara yake.
Na sasa hizi message, "I sold the land. That proves that I love you. What else do you want me to do?" Akamwambia, "It's okay. I love you too." Ule akamrudishia. Then akamwambia, "Then let's meet tomorrow." Hizi ni message ambazo zilikuwa zimedeletiwa.
Oh, okay. Hebu nisomee tena. Ni kama sijaelewa vizuri.
"I sold the land. That proves that I love you. What else do you want me to do?" Hiyo ni swali ameulizwa. So ni kumaanisha kuna shamba. Mko na shamba ngapi ya?
Yenye imeuzwa. Shamba ni moja tu yenye tulinunua na ndio tunaishingi.
Nyinyi mnaishi kwa shamba.
Tunaishi kwa shamba yetu yenye tulijibaia na yeye mwenyewe.
Akamwambia, "It's okay. I love you too. Then let's meet tomorrow." These are deleted.
Mwathani. Huyu mgunda witu makendia. Jesus. Kwa nini ameuza shamba yetu? Sisi hatushangi mashamba. Mzee wangu nakuanga na kazi yake. Aushangi mashamba. That means huyu ni mtu wana agree na yeye kuuza.
Na obviously unajua ni mwanamke.
Huyu sijajua vizuri. Wacha nione ina.
Juu ama bwana wako anakuanga mtu wa wanaume.
Aongeangi. Shida yake inakuanga kuongea. Wacha nione.
Umesema mko na shamba tu moja.
Tuko na shamba tu moja na sisi tulijibaia. Hiyo shamba si eti iko na loan wala nini, na sijasikia shida yeyote yenye ako nayo. Oh, shida simu yangu ni kama ina credit. Unaweza nisaidia hii simu, hii, unipigie hii namba tafadhali.
Unataka kuongea na huyu mtu?
Nataka nijue ni nani huyo.
Au huyu mwenye anaongea mambo ya shamba?
Tusikie kwanza kama ni mwanaume ama ni mwanamke.
Sawa. Sawa.
Na alikuwa amedelete sababu kuna kitu yenye anajua pengine amefanya.
I think ni kuficha, alikuwa anaficha.
Kama ni simu yangu ina credit, hebu ni confirm. Namba nimeandika vizuri?
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nimeandika hiyo namba vizuri? Acha niandike tena. Sitaki hii. Umesema simu yako haina credit.
Yangu haina credit.
Tuone. Inaweza kuwa ako hapa na ni mtu dangerous. Unajua?
Inaweza kuwa huyu mwenye wako na deal na mzee wangu na mimi sijajua. Inaweza kuwa hiyo ni deal yenye iko hapo.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Ana ni simu ya nani hii? Kwa nini amezima simu? Na ni nani huyo?
Sijui ni nani huyo. Sijui ni nani huyo na hiyo simu yake haingii. Naweza muuliza hiyo mambo twende tusufie kwa nyumba. Juu sasa
Na kama shamba yenu imeuzwa tunaweza saidiana tu.
Si unaona sasa hiyo ni shida. Nataka kukuuliza, kuna message nimeona hapa za shule, za shamba. Mnauziana na nani ya shamba? Mnauziana na nani? Hii shamba mnauziana na nani? Na mbona hujanipasha kuna habari ya kuisha shamba? Ni nini naendelea? Mbona hujaniambia?
Sorry, the
Mbona hujaniambia kuna shamba yenye unauza? Hujaniambia kuna hapana, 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 hapana. Wewe twende tukasufu hiyo mambo nyumbani. Wewe twende. Hapana, acha na simu yangu, wewe twende.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.